Asante sana mwenyekiti kwa kunipa nafasi, nami nikiwa kama mwanakamati, lakini kuweza kuchangia mawili matatu ambayo niko nayo. Asante. Kwa kweli tunashukuru sana serikali kutuwezesha kwa kutukusanyia wadau na kutolea taaluma mbalimbali ili tuweze kuchangia katika maboresho ya sheria hizi 7 ambazo zililetwa mbele yetu. Natoa shukrani sana kwa hii sheria ya uhifadhi wa wanyamapori sura ya 283 ambayo ina lengo la kuongeza uwekezaji na kuongeza pato la taifa. Hapa kwa kweli, kusema kweli, watu wengi kati yetu tulikuwa hata hatujui vitalu ni nini. Vitalu tunavyojua sisi vya Asumani, vya Asumini na Mawardi ndio vitalu tulikuwa tunavijua. Lakini hapa kama alivyosema mwenzangu Maalim pale Alisale, tulipata elimu ya kutosha kuoneshwa namna gani hii minada itakavyofanywa, na tukaona kwa taaluma hii ya elektroniki inavyokuja na itakavyokuwa, serikali yetu itapata faida kubwa sana kwa matumizi ya kufanya minada hii kielektroniki. Kwa hivyo ni kusema kwamba tumekubali na tunaunga mkono rekebisho hilo, na kwamba lengo letu katika nchi yetu hii ni kuhakikisha kwamba pato la taifa halipotei, haliibiwi, na sheria hii ni moja katika measures ambazo zitasaidia. Na zabuni kama tulivyoambiwa katika kifungu 38 mabano 2 za vitalu hivi zitafanywa kwa uwazi kabisa. Na jambo jingine zuri ni lile la kuhakikisha kwamba katika hizi kampuni za uwindaji basi wazawa nao wamewekewa sehemu yao, wataweza kuhodhi share kiasi fulani. Kwa hivyo mimi naunga mkono sana marekebisho haya kwenye sheria hii ya sura 283. Nyingine nilotaka kugusia kidogo ni kuhusu marekebisho kwenye sheria ya mawasiliano ya elektroniki ya posta sura 306. Kwa kweli kwa hali tulionayo sasa na utundu walionao watu wengi katika masuala ya kidijitali, wizi umekuwa mwingi na hasa kupitia line za simu. Kwa hivyo udhibiti huu ambao umeainishwa katika sura hii utasaidia, kwa sababu hali duniani inakuwa tete na watu wengi wanatumia mawasiliano ya simu kufanya ukorofi wao wa wizi na kupeana habari zingine. Sasa ukidhibiti kwa kusajili inakuwa ni vizuri, na vile vile bila kusema kama kutakuwa na adhabu fulani kwa wale ambao watakuwa hawajatimiza masharti, itakuwa hujafanya kitu. Lakini kwa hivyo marekebisho haya kwenye sheria hii yamekuja ni wakati mwafaka, kwa sababu jambo la usalama na kutokuibiwa pesa zetu kama inavyofanyika siku hizi kwa kupitia mitandao na simu ni jambo linalotuuma sana. Sheria hii lakini tuangalie namna gani itaweza kuhakikisha kwamba kwa kuwalazimisha hawa watu wenye makampuni ya simu na wauzaji line kwamba kila mtu ambaye ana simu kabla hajampa simu basi awe amesajiliwa kibiometria. Sijui kwa namna gani wataweza kufanya hivyo, kama kutafuta kibiometri kidogo kidogo wakawa nacho pale, kama kile watu wanavyolipa wanapopata kulipa kodi. Lakini jambo hili tusilifanyie masihara, na ni wakati wake. Lazima tuwabane sana, wasiwe tu tayari wanakuwa urahisi kuwa wasibane vile tunavyochukuliwa pesa zetu kidogo kidogo, lakini wahakikishe kwamba hili ni jukumu lao hawa service provider kuhakikisha kwamba wanarahisisha. Kwa hivyo kwa upande wa serikali nao tunashauri, NIDA nayo inajitahidi. Ndio kama jana mlisikia pale tunasema kwamba watendaji wa vijiji na wakata wapewe mamlaka na wao kuweza kurahisisha usajili wa watu wapate hivi vitambulisho vya NIDA ili jambo liwezekane. Na kwa kweli sasa ni wakati wetu sisi kutoka nyuma. Huko kwenzetu mtu akizaliwa tu anakuwa akisajiliwa. Sasa hapa unapiga kelele wewe kumhakikisha mtu akasajiliwa sajiliwa.
Itolewe adhabu kali kwa muda unaotoka ukipita, kwamba mtu hajasajili mtoto, hajajisajili mwenyewe apate adhabu. Ndugu zangu, sasa hali imekuwa nyingine. Marekebisho mengine niliyotaka kuyazungumzia ni haya ya sura 204 ya Baraza la Sanaa. Tumeona kwamba sote tunajua kwamba kwenye sanaa vijana wetu, watu wazima kama sisi na wengine wote wameweza kupata ni sehemu yao ya kupata kiuchumi, na kwa hivyo taifa limeweza kunyanyuka sana kipato chao kwa kupitia sanaa hii. Kwa hivyo hivyo vifungu vilivyoongezwa pale ni tafsiri, kama hichi kifungu cha namba 2 cha kuongeza tafsiri ya misamiati kama modeling, mitindo na nini. Kwa hivyo humo pia kutakuwa na udhibiti mzuri, kwa sababu hilo jambo liko kisheria, na kwa hivyo tutaweza kuongeza mapato kwa kupitia wasanii wetu hawa. Na jambo jingine ambalo kwenye hii sheria tumeliona na linafaa ni hili uteuzi wa mabaraza kwenye wilaya na mikoa ambayo itasimamia sanaa, kwa sababu jambo lolote ambalo litakuwa lisimamiwi linakuwa haliwezi kwenda uzuri, lakini kuona wasimamizi, kwa hivyo wataweza kutap sanaa nyingi ambayo iko nje kule chini vijijini, wilayani, kwenye tarafa na kwenye kata ambayo inapotea, yani inakuwa wasted kwa sababu haina msimamizi wa kwenda kutap. Kwa hivyo kuweka eneo hilo la wasimamizi wa mikoa, wilaya na ni jambo ambalo naona ni mwafaka sana. Vile vile kuna jambo hapa ambalo tunaweka katikati hili la maadili la uvaaji na nini, lakini mimi naona kila mtu atajilinda kwa namna anavyoweza, lakini kukosa kusemea, lazima tusemee kama maadili yetu ni muhimu, ni kuyalinda, kwa sababu jana hapa tumeona kadhia iliyotukuta sisi wabunge, kwa sababu mtu mmoja tukenda kinyume na maadili. Kwa hivyo ile skudo yetu tulihangaika nchi nzima kuipata kwa sababu tu watu hawatambui. Lakini ukijilinda na ukijiweka vizuri ni jambo zuri. Tegemea wapi unakwenda, kwa sababu mtu hakutegemei wewe uende kuogelea na manguo yako kama hivi nilivyovaa mimi, si utazama eh? Lakini ukienda kuogelea lazima uvae bikini. Unategemea wapi unapokwenda? Huwezi kwenda, unategemea nini unakwenda kufanya na wakati fulani. Kwa hivyo pale mtu ambapo anakosea anafanya sivyo, ni wajibu wetu sisi kama viongozi mahiri na hodari kumwelekeza. Lakini huwezi kuogelea na mkanzu kama huu, utazama. Sheria nyingine ambayo nilikuwa nataka niizungumzie ni kuhusu baraza la mitihani sura 107. Kweli ni sheria mwafaka imekuja kwa sababu wizi wa mitihani ndio baadaye umepelekea kule ambapo watu wengi sana walisafa kutokana na kukosa vyeti, walitumia vitu vilivyokuwa si vyao. Sasa ukianza kudhibiti mapema ni vizuri. Kwa hivyo hii sheria ni mwafaka ili kuwadhibiti wanafunzi, na kwa sababu watu wengine wanaiba mitihani wanakuwa wanajitajirisha, ndio wale wale kundi lilowasema jana, afanyi chochote, anaiba mtihani, anaurusha electronically, yeye kapata mapesa yake. Sasa sheria hii, huyu akibanwa atashughulikiwa ipasavyo, no? Na itapunguza, itakuwa elimu yetu pia ni credible, ya faida sana, na kwa sababu impita kwenye michujo hakuna wiziwizi wa mtihani. Lakini jambo ambalo tuliona na tukalipendekeza zaidi kwamba kuleta katika wakilishi katika ile baraza watu wa makundi maalum kwenye mtihani, kwenye baraza la mtihani, ni jambo ambalo kwa sababu wanafunzi wengi wako nao wana mahitaji maalum, kwa hivyo wakiwa na mwakilishi wao, naona ni jambo litakuwa mwafaka sana. Kwa hivyo mimi kwa upande wangu siwezi kuwa na mengi sana, ila niseme naunga mkono juhudi zinazofanywa na serikali yetu hii, hasa kuleta marekebisho. Na mwenyewe mzee wetu, mzee baba, rais wa jamhuri hii John Pombe Magufuli kasema wakiona tu walete haraka, na akikosa kuleta marekebisho haraka haraka, yeye atashughulika nao ipasavyo. Kwa hivyo ndugu zangu mawaziri, marekebisho leteni, kamati yenu ya katiba na sheria tuko tayari, tutapitia na turekebisha. Asante sana nao.
Asante sana Mheshimiwa Asha.